Tumerejea tena na karibu tena kwenye matangazo haya. Mwanzoni mwa mwezi huu Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA walitangaza bei mpya za nishati mafuta, na bei zilionekana kupoa katika baadhi ya maeneo kama vile Dar es Salaam, lakini kwingine ikionekana bado inaendelea kung'ata, lakini diesel ikionekana iko juu kidogo kuliko petrol. Lakini pia kwa mara ya kwanza tangu serikali ianze kutoa ruzuku katika bei ya mafuta, basi tumeona bei ambazo zimetangazwa mara hii hazikuwa na ruzuku ile ya serikali. Lakini ni muhimu pia kufahamu mwenendo wa soko la mafuta, kwa nini bei hizi na ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababishwa na kuendelea kupaa kwa bei za mafuta na athari zake kwenye uchumi. Tutazungumza hapa kitaalam zaidi na tunaye mchambuzi wa uchumi Odo Fred, karibu sana Odo. Tunaye pia Fulmen Kaborogo, mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mtaalamu wa biashara ya mafuta. Karibu sana Kaborogo. Ili jina la kwanza nimetamka vizuri, si
Asante sana, asante sana. Actually
kama nimekosea.
Ni Fulmens. Fulmens.
Fulmens, asante sana.
Fulmens.
Habari za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Njema, habari za hapa kwenu?
Ndio. Safi kabisa. Hebu kwa kwanza tuambie, tunapozungumzia biashara ya mafuta kuna vitu wanasema determinants, ama kitu ambacho kinaamua sasa mara hii bei iwe kiasi fulani.
Ndio.
Karibu sana.
Okay, asante sana. Katika biashara ya mafuta nadhani na hata biashara zingine, kikubwa sana ni uhitaji wa watu wa ile bidhaa katika wakati huo, lakini pia wale ambao wanaozalisha hiyo bidhaa katika kipindi hiko wako katika hali gani. Kwa wataalamu wanasema ni supply na demand ya ile bidhaa husika. Kwa hiyo hivi karibuni ukijaribu kuangalia, nadhani miezi ya hivi karibuni mwezi wa hasa mwaka jana mwezi wa around mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mafuta yalipanda bei kwa kiasi kikubwa sana. Na ukirudi nyuma pia utakuta kwamba ni kwa sababu kulikuwa na uhaba wa mafuta uliotokana na vita kati ya mzalishaji mkubwa ambaye alikuwa ni Urusi na Ukraine. Kwa hiyo utaangalia hapo kwamba watu walikuwa wanahitaji mafuta, lakini wakati huo pia Urusi wako katika vita, kwa hiyo hawakuweza kuzalisha kiwango ambacho kinachotakiwa. Ndio maana bei tunaona ilipanda sana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sasa hivi tumeona nafuu inatokea. Ni kawaida kwamba katika soko wale watumiaji wa ile bidhaa wanapoona bei imekuwa kubwa sana, wana tabia ya kukimbilia ambacho ni cha nafuu zaidi, wanatafuta mbadala. Kwa hiyo utakuta kwamba nchi nyingine ambazo zilizoendelea sasa hivi wanaanza kutafuta vyanzo vingine vya nishati mbadala. Utakuta ukienda Ujerumani sasa hivi wameanza kuwasha mitambo ya makaa ya mawe. Ukienda Ufaransa wameanza kuweka mitambo ya nyuklia. Kwa hiyo utakuta kwamba ule uhitaji wa ile bidhaa umepungua, ndio maana bei yake tunaona sasa hivi kidogo imekuwa nafuu zaidi.
Sasa.
Yeah.
Bei kupanda au kushuka ya mafuta, Odo, inatoa tafsiri gani ya hali ya uchumi wa nchi?
Kwa taifa kama letu ambalo ni tegemezi sana kwa halijawa bado na teknolojia ya kuwa na mbadala wa mafuta, maana yake tafsiri yake ni kwamba ni kuongezeka kwa ugumu wa maisha kwa mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu tunafahamu fika kwamba katika taifa letu uendeshaji, uzalishaji, uchumi wetu wote unategemea nishati hiyo ya mafuta. Kwa unapoipandisha bei ama inapopanda bei, maana yake itamuathiri kila mmoja wetu, mimi, wewe na kila mtu mzalishaji wa aina yoyote ile. Maana yake ni kwamba kama nilikuwa natumia shilingi 5,000 kwa siku na bidhaa zikapanda bei, na maana lazima nitafute shilingi 1,000 ya kuongeza, kwa mfano iwe shilingi 6,000 ili niweze kumudu zile gharama zangu za maisha za kila siku. Kwa maana yake ni kwamba kama kipato chako kitaendelea kuwa pale pale na bei ya mafuta ikaongezeka, maana yake ni kwamba uwezo wako wa kupata mahitaji yako ya kila siku lazima utashuka.
Sasa na sasa kwa bei hizi mpya ambazo zimetangazwa, tafsiri yake ni nini hasa, ama ni kitu gani ambacho kwenye uchumi tutarajie baada ya kuona bei hizi?
Kwanza tunatarajia kutokana na prediction ya International Monetary Fund IMF na World Bank wana predict kuwa na global crisis ya uchumi kwa mwaka huu.
Kwa hiyo sisi tukiwa tunaanza tunatarajia kwamba tumeshatazamia kukua na hiyo mtikisiko wa uchumi wa dunia nzima. Tunaanza tukiwa na mtikisiko wetu sisi ambao ndio huo wa kuongezeka kwa bei, na maana kila mtu lazima atikisika. Kwa maana yake ni kwamba tutakuwa na mtikisiko mkubwa sana, wave yetu ya uchumi ita drop sana kwa sababu ya hili ambalo tumeanza nalo sasa. Kwa hiyo kama tusipoliangalia vyema na tusipoangalia namna gani uondoshaji wa ruzuku utatuathiri na utaathiri bei zetu za mafuta, ina maana sisi tutaface hicho kitu ambacho tayari kimeshatazamiwa kutokea. Ina maana tutaangukia huko moja kwa moja. Na maana ya kusema kwamba kutakuwa na anguko la uchumi ulimwengu mzima, maana yake ni kuwa na kuchukua tahadhari. Sasa bana, tuchukueni tahadhari, kunaweza kuwa na hali mbaya zaidi. Kwa kama kwenye kipindi ambacho tuna tangazo la kuchukua tahadhari, sisi hatuchukui tahadhari, ndio tunaondoa zile ambazo zilikuwa zinaweza kusaidia watu wetu kuweza kupambana na hiyo hali ngumu ambayo inaweza ikatokea hapo mbele. Mimi sijui na sidhani kama ilikuwa ni hatua njema sana kwa wakati huu ambao tunatarajia hilo jambo kutokea.
Katika nchi ambazo hazizalishi mafuta, biashara ya mafuta ukilinganisha na zile nchi ambazo zinazalisha mafuta inakuwa na utofauti kiasi gani?
Okay, asante sana. Kwa nchi ambazo hasa kama ulivyosema, hasa ambazo zinazoendelea, ambazo sehemu kubwa zinategemea mafuta kutoka nchi kubwa ambazo ni kama Urusi na Marekani na Saudi Arabia, ni kwamba wao kikubwa kinachoathiri ni upatikanaji endapo kule wazalishaji kitokea changamoto. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kupata sisi huku ile bidhaa au mafuta inakuwa ni bei, inakuwa ni kwa ghali sana, na kiasi kwamba pengine unakuta hata kama nilivyosema huyu mwenzangu hapa mwanzo, kama nchi isipochukua tahadhari za makusudi ni kwamba inaweza ikasababisha mdororo wa kiuchumi mkubwa sana. Kwa hiyo utakuta kwamba ili mtu akuletee mafuta mpaka hapa nchini, kuna baadhi ya gharama ambazo inabidi uziongezee juu ya ile bei halisi ya sokoni. Mfano, lazima utamuongezea gharama ya kutoa mafuta kule iliko mpaka hapa, ambayo pia ni kama ni freight. Lakini pia pale kwenye usafirishaji sehemu kubwa tunategemea bahari kusafirisha mafuta. Kwa hiyo unakuta kulingana na changamoto au riski zilizoko kwenye ile sehemu ya usafirishaji inafanya pia bei kuwa kubwa. Na utakuta kwamba mtu akaleta mafuta Tanzania na mwingine akanapeleka Kenya, kuna tofauti katika bei za kuleta na zile riski zake. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba nchi zinazoendelea zitaathirika sana zaidi kuliko ambazo angalau zimeshaendelea na zinazalisha mafuta yenyewe kwa kutumia binafsi.
Kwenye biashara ya mafuta kuna siasa.
Ndio.
Kwa sababu kuna wakati OPEC wanakaa wanajadiliana, wanasema sasa hivi mtu amue bei ishuke, sasa hivi mtu amue bei ipande. Na wakati mwingine bei ya mafuta inaweza ikawa kubwa, sio kwamba mafuta yako kidogo, mafuta yapo lakini bei imekuwa na hebu tueleweshe hapo. Hii inakuwaje? Kwa nini wanaamua kwamba wakati huu bei iongezeke au wakati huu? Kwa sababu mafuta yapo lakini bei inakuwa bado inaumiza.
Okay, asante sana. Ni kwamba OPEC kwa kifupi ni tunasema ni Association ya Oil Producing and Exporting Countries. Kwa maana ni umoja wa zile nchi ambazo zinazalisha na kuuza mafuta nje ya nchi zingine. Na katika hao utakuta kwamba lengo kubwa lao zaidi ni kuhakikisha wanapata pato kubwa kutokana na ile biashara wanaofanya. Labda kwa historia kidogo tu, zamani OPEC ilikuwa haikuwepo. Lakini ni kwamba baada ya zile nchi kugundua kwamba hazinufaiki na biashara ya mafuta na gesi, ndio zikaamua kutengeneza hicho chama au huo umoja. Na pengine wao huwa hawapandishi bei kama inavyosemekana. Lakini wao ni kwamba wakishakaa wanazungumza na kuweza kuona namna gani wanapunguza aidha uzalishaji au kuongeza uzalishaji. Mfano kama nilivyosema kwamba wakigundua kwamba sokoni bei ya mafuta imekuwa chini sana, wanachokiamua wanakubaliana, wewe punguza kwa asilimia fulani, wewe punguza kwa asilimia fulani, kwa maana kwamba unapunguza kiwango cha mafuta kilichoko sokoni. Kwa hiyo wale watu walioko sokoni watakuwa wanagombania kununua kile kilichoko pale sokoni, mwisho wa siku unakuta bei inapanda. Na sio kwamba mafuta yamebadilika Lakini yanakuwa ni yale yale. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasababisha mafuta, mfano sasa hivi utakuta mafuta na yenyewe yana stocks market. Kuna madalali ambao wako pale kwa ajili ya kufanya biashara mafuta. Kwa pengine huwa wanatengeneza kama tuseme kama rumors kwamba muda wote mafuta yatapanda, yataongeza au bei itapungua. Kwa hiyo tunajikuta sisi ambao tunanunua au tuna watumiaji tunakimbia sokoni kununua tukiwa na ile mindset kwamba bei itapanda itashuka. Kwa hiyo baadaye unakuta katika uhalisia bei ya mafuta iko pale pale na mafuta ni yale yale, lakini kwa sababu ya hiyo rumors iliyowekwa mafuta unakuta yanapanda bei au yanashuka bei. Kwa hiyo katika mazingira hayo ni kwamba huwa wengi wanashauri sana kwamba kama mtu unaweza kufanya biashara na nchi kati ya nchi na nchi inakuwa rahisi kuliko kwenda kutafuta mafuta sokoni, kwa sababu huenda bei ya sokoni isiwe halisia katika wakati wake.
Kufanya biashara kati ya nchi na nchi na kufanya biashara kwenda kutafuta sokoni, tofauti yake ni nini? Kwani sokoni ni wapi? Sisi.
Okay. Kama nilivyosema ni kwamba stocks market ni kama tunavyoona Dar es Salaam Stocks Exchange Market. Kwa mnakuta pale madalali wapo wanauza mafuta, lakini wao katika uhalisia hawana mafuta mkononi. Kwa hiyo mnakubaliana, nataka mafuta ya kiasi fulani. Kwa yeye anachokifanya, mkishakubaliana, mshaingia mkataba, anaweka mazingira ya kuonesha bei either sokoni imepanda au imeshuka, lakini anaenda kununua kwa mtu mwingine, alafu anakuja kukupa wewe ile bidhaa. Kwa hiyo ni kwamba ni kama na yeye anakuwa anatafuta mazingira ya kupata cha juu.
Cha juu.
Kwa hiyo anakuambia bei kesho itakuwa hii, kumbe yeye tayari ameshaona kwamba kesho bei itakuwa chini zaidi, kwa hiyo anakuuzia kwa bei ya juu. Kwa hiyo ndio maana nasema sokoni, stocks market. Lakini kati ya nchi na nchi, mfano labda Tanzania tungeamua labda kufanya biashara na Saudi Arabia. Kwa hiyo ni nchi ya Tanzania inakubaliana au inaingia makubaliano na serikali ya Saudi Arabia, wanafanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ile bei mtakaopata itakuwa ni halisi, tofauti na ile ambayo ungeenda kwenye kwa madalali kwa stocks market ambayo inakuwa mara nyingi sio halisi sana kama inavyodhaniwa.
Sasa kama tulivyosema, tumeona bei zilizotangazwa mapema mwezi huu, hakuna ruzuku ile ya serikali.
Yeah. Ndio.
Odo, kwanza uamuzi huu unautathmini vipi kiuchumi? Ni uamuzi ambao unatuweka katika mazingira gani ya kiuchumi kulinganisha na hali iliyokuwepo na hali ambayo iko hivi sasa?
Asante sana. Kama nilivyoanza kusema, nikasema kwenye wakati huu ambao tunatarajia kuwa na anguko la uchumi, sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi sana wa kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa mfano Goodluck, mimi naweza nikakupa tu mfano mdogo. Hakuna jambo gumu kama kutokuwa na sijui natafuta Kiswahili cha hili neno lakini nashindwa, kama kutokuwa na stable prices. Yaani kuwa na bei zenye zilizo, sijui nasemaje, lakini it's stable prices, zile bei ambazo himilivu au zinakaa kwa muda mrefu, yani tunataka hasa hasa kwenye bidhaa hasa kama ya mafuta. Mimi unaweza ukashangaa soda imekuwa na bei stable kwa muda mrefu sana compare na mafuta, kitu ambacho ni bidhaa ambayo inahitajika na inaendesha uchumi wetu. Sasa how comes soda ina uwezo wa kuizidi stability mafuta? Kwa hiyo kuna ruzuku kazi yake sio tu kupunguza bei.
Kwa sababu soda sio lazima kunywa, lakini mafuta lazima.
Sasa ruzuku, ngoja ni make my point.
Lakini uzalishaji wake pia uzalishaji
Stability of prices.
Wala soda anaweza ikasema mimi sinywi.
wake unaweza ukaongezeka au ukapunguzika.
Naweza kamua.
Sasa
Lakini mafuta huwezi kuamua, huwezi.
Ni lazima unywe mafuta.
ngoja nikwambie sasa tunavyoamua jinsi ya kustabilize price ya mafuta. Ruzuku tunaweza tukaichukulia tu kwamba tunaitumia wakati ambao bei zinapanda, lakini si kweli Goodluck. Ruzuku kazi yake sio tu kupunguza bei. Ruzuku kazi yake pia ni kustabilize price. Kitu kikubwa kazi ya ruzuku ni hiyo. Yaani huwezi kusema tu siku zikipanda utatumia ruzuku, hapana. Lakini hakuna jambo jema kwenye uchumi kama planning. Huwezi kuplan kama hauna stable prices. Utaplan vipi? Uzalishaji wako utaplan vipi kama kesho asubuhi tukiamka mafuta yame double price? Lazima tutumie ruzuku kuweza na moja ya kazi kubwa ya serikali hasa hasa kitengo cha uchumi ni kuhakikisha bei zetu za sokoni ziko katika mstari mmoja ambao unaweza ukapanda katika yani portion ndogo sana ama ukashuka katika portion ndogo sana, ili sisi watendakazi ambao tunategemea Bidhaa hiyo tuweze kuplan na kufanya kutengeneza hizo plan zetu vyema katika mstari ambao tunajua matokeo yake yatakuwaje. Lakini kama ukiweka malengo yako na katikati ya kuyatekeleza vitu vikabadilika, moja kwa moja huwezi kufikia yale malengo. Ndio maana tuna miradi labda mara nyingine, nitoe tu mfano, mara nyingine tunaweza tukawa tuna miradi tunashindwa kuiendesha na kuifanya na kuitekeleza vizuri kwa sababu mipango yetu haijaenda sawa na uhalisia. Tulipanga tutapata diesel kwa kiasi kadhaa kwa ajili ya kujenga barabara ya kilomita 30, alafu baadaye diesel inakuwa mara mbili. Mkandarasi anakuambia mimi sikuweza kununua kwa pesa ulionipatia, niongezee pesa. Utafanyaje? Unaenda kuitafuta wapi hiyo pesa umuongezee anunue diesel tena atengeneze barabara ambayo predict atatengeneza kwa bilioni 1, sasa hivi imekuwa bilioni 1 point something. Kwa hiyo instability inasababisha baadhi ya mambo na mambo mengi sana yameshindwa kwenda kwa sababu ya kuwa na unstable prices.
Lakini ukisema hatuwezi kuwa na ruzuku muda wote ama hatuwezi kuwa na ruzuku katika bidhaa zote. Hamna namna nyingine ambayo nadhani inaweza ikatengeneza hiyo inayoita stability?
Kwa nchi kama ya kwetu ambayo hatuzalishi, hatuna uwezo wa kuzalisha, kama tunavyosema tuna OPEC ndio wanazalisha na kutuuzia. Na mimi kwa mara zote nimewahi nikiongea kuhusu OPEC huwa naongea kwa tahadhari kubwa sana, kwa tahadhari ya kwamba wasidhani kutupandishia au kutushushia bei itawanufaisha kwa wakati wote. Binadamu tabia yake moja kubwa, anaposhindwa kutumia kitu, hasa hasa unapompandishia bei, huwa ni kutafuta mbadala wa hicho kitu. In 50 years from now, I can predict today, leo tarehe 11, hatutakuwa tunahitaji tena mafuta duniani kama tunavyohitaji sasa. Na wawe makini sana na hicho kitu.
Mbadala na ndio.
Kwa hiyo ni faida ya muda mfupi, lakini tukiamka kesho asubuhi imepanda na kupanda na kupanda, tutatafuta namna nyingine ya kuifunika na kuachana na kutumia hiyo bidhaa yao ambao wanafanya. Hiyo ndo tabia kuu ya binadamu. Kwa hiyo tukirudi kwetu, hatuna uwezo wa kucommand price. Yaani sisi hatuna uwezo wa kuset au kucommand kwamba tunataka kesho msizidi kiasi fulani. Hapana, kwa sababu sisi wazalishaji wa bidhaa. Kwa hiyo njia pekee na kuu tunayoifanya dhidi ya watu wetu kwa pesa zao ni kutumia pesa yao kuwekea ruzuku waweze kuipata hiyo bidhaa ambayo ni lazima waipate katika kile kiwango ambacho tunajua kina uwezo wa kumudu na kila mmoja wao.
Sasa.
Odo, umezungumzia mbadala. Mbadala unaweza ukawa ni upi?
Tuna mbadala ambayo tumeona wataalamu wetu wanatuambia, tuna gesi asilia, tunatengeneza hizi nuclear inatengeneza umeme na nishati, na tutaenda kwenye zingine na zingine na zingine. Kadri siku tunavyozidi kwenda tutapata bidhaa zingine. Tunaona tuna makaa ya mawe na nishati nyingine mbadala ambazo zitakuwa ni mbadala wa mafuta.
Kuna mapendekezo ambayo aliyatoa serikali kupitia waziri wake wa nishati wakati anajibu kimsingi hizi hoja za mafuta hasa kupanda kwa bei. Kuna ile mikakati ya muda mfupi ambayo ilikuwa ni pamoja na hiyo ruzuku ambayo ilikuwa inatolewa, lakini kwa mikakati ya muda mrefu pia ambayo ilipendekezwa na serikali ikiwemo kuwa na hifadhi kubwa ya mafuta. Lakini pia kuwa na kuboresha utaratibu tulionao wa manunuzi ya mafuta. Kwa sababu tumesikia kuhusiana na hoja za bulk procurement na vitu kama hivyo. Kwa utaalamu wako, hebu tuambie, ili soko la mafuta liweze kuwa vizuri ama watu waweze kuona kwamba bei haing'ati, utaratibu wa manunuzi ya mafuta ambayo tunayo unatakiwa uwe vipi, lakini tunaweza vipi kujiwekea hifadhi hiyo ya mafuta?
Okay, asante sana. Labda pia kwa kuongezea kwa alichokisema mwanzo huyu ni kwamba bahati mbaya bei sisi hatuwezi kuzipanga. Wanaopanga au wanaoamua ni wale wanaozalisha ndio wanaopanga. Na mfano nikasema kama OPEC wakiona kwamba bei imepanda na bei imeshuka, wanachokifanya tu wanapunguza uzalishaji. Kwa hiyo bei obvious itapanda. Sasa katika hilo unaosema kwa nini tuwe na uhifadhi wa kimkakati wa kitaifa? Ni kwamba kama tuliona kuna muda bei zinapanda zinakuwa kubwa sana kupita kiasi. Kwa hiyo ni kwamba lengo ni wakati au kile kipindi ambacho bei iko chini, basi tununue kiasi kingi cha mafuta tuweze kukihifadhi ili kiweze kutufaa wakati wa bei ikiwa kubwa.
Ndio.
Na mfano mzuri ni kama ilivyo kwenye sekta ya kilimo, hasa kwenye vyakula. Unakuta inapotokea kwamba mfumuko wa bei wa chakula imekuwa kubwa sokoni, serikali inaenda kwenye ghala la hifadhi la taifa, inaleta sokoni, tunapata kwa bei ambayo ni ya chini zaidi. Kwa hiyo ipo katika muktadha huo. Na ni kweli ukiangalia gharama ya kujenga hizo hifadhi ya muda mrefu, kwangu mimi naona kama ilikuwa tushafanya siku nyingi sana.
Sababu ukiangalia hizo ruzuku ambazo serikali inaweka kuweza kufidia au kuweza kufidia ile bei inapoongezeka ili mtumiaji apate kwa bei ya chini, ukiziangalia kwa kipindi tuliweka hizo ruzuku zilitosha kabisa kujenga hiyo hifadhi. Lakini sasa changamoto ni kwamba mfumo pia wa biashara tulionao sisi ni kwamba serikali na yenyewe pia haina, mpaka sasa hivi unakuta haina hifadhi ya namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha msingi, hata mimi pia nakiunga mkono, nadhani ndio namna ya kwanza ya kwenda.
Vipi kuhusiana na utaratibu wa manunuzi?
Utaratibu wa manunuzi ambao sasa hivi nadhani unasimamiwa na mamlaka tofauti tofauti ikiwemo PBPA na nadhani na EWURA na nadhani na TPA. Ni kwamba utakumbuka zamani ilikuwa kila kampuni au kila kampuni ya mafuta ilikuwa inaagiza mafuta yenyewe. Kuna kuta Puma wanaagiza mafuta kwa wakati wao, utakuta Oryx wanaagiza mafuta kwa wakati wao, na kila mtu alikuwa anajua anaenda kuchukua wapi. Kwa mwisho wa siku ni kwamba alikuwa kila mtu akileta ile bidhaa anauza kwa bei yake kulingana na alikotoa, kulingana na yeye anavyofikiria. Kwa hiyo ikawa ngumu kuweza ku control price kwa sababu kila mtu anakwambia nimechukua sehemu fulani, nimechukua sehemu fulani, ya kwangu ni mazuri zaidi kuliko ya mwingine. Kwa hiyo bei ikawa haiko stable kama zinatofautiana.
Zinatofautiana.
Na maamuzi pekee ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuwe na bulk procurement. Kwa maana kwamba sasa tuwe na mfumo wa manunuzi wa pamoja. Wewe reta unahitaji kiasi gani, lakini serikali kupitia PPA ndio wanaenda sasa kutafuta nani atuletee mafuta. Kidogo ndio unaona angalau bei angalau kidogo zimekuwa stable. Mimi napongeza serikali kiukweli katika hili, na pia ni kwamba kwangu mimi naona mfumo umefanikiwa. Na nisingependa tena kusikia kwamba tunarudi kwenye mfumo ule wa zamani kwamba kila mtu alete mwenyewe. Tunarudi tena tulikotoka.
Sawa sawa.
Yeah, tunarudi tulikotoka. Lakini kwa kuongezea kitu kingine, namna pekee ambayo kwa kuongezea ni kwamba tunatakiwa pia nchi zingine zinakuwa kitu tunachokiita energy mix. Kwa maana kwamba tusitegemee tu nishati ya mafuta katika labda nishati na katika matumizi mengine. Ni kwamba ifike hatua kwamba tuwe na mbadala tofauti tofauti. Kwa maana kwamba tunapoona bei imepanda ya mafuta, basi kile kiwango kilichoongezeka au kile kiwango ambacho inabidi tukiongeze kwa kupata kiasi kile kile, basi tuweke katika mfumo mwingine wa nishati. Na nadhani katika hili bahati nzuri Tanzania tuna vyanzo vingi sana vya nishati, vingi sana ambavyo na vingine hata hatujaanza kuvitumia. Utakumbuka kwamba sasa hivi serikali inafanya mazungumzo ya mradi wa LNG ambao tunategemea kwamba Tanzania tutanufaika. Kwa hiyo sasa endapo tukianza kuweka mikakati ya kutumia hii gesi asilia kama nishati, aidha kwenye magari kama compressed natural gas, lakini pia sasa hivi kutumia majumbani na sehemu nyingine, kwa utakuta kwamba wakati bei huku sokoni ya mafuta ikiwa kubwa, tunahama tu kwenye matumizi, tunaenda kutumia gesi asilia. Kwa hiyo tutapunguza yale maumivu tukayopata kutokana na bei kuongezeka. Lakini pia kama nilivyosema, kuna kama nishati ya jua haijatumika sana kwa kiasi, kwa kiwango hiko.
Sawa sawa.
Kwa kumbe pia tungeweza kutumia wakati huu pia ile pesa ambayo tungetumia kuweka kule kwa ajili ya kumpa mwananchi unafuu wa bei, basi tuwekeze katika miundombinu ya nishati ya umeme kiasi kwamba tuweze kuweza kuweka umeme ambao, nishati ambayo itakuwa ni ya kudumu na ambayo ni nafuu zaidi, ya uhakika.
Ni uhakika.
Yes, ya uhakika. Asante sana, ya uhakika.
Sasa.
Yeah.
Odo, upatikanaji wa mafuta ukiangalia katika nchi za Afrika wakati fulani ni kama unafanana. Kuna wakati uhaba wa mafuta ambao unaonekana, mfano Tanzania, ni hali hiyo unaweza ukaikuta Kenya na katika mataifa mengine. Hii inaathiri kwa kiasi gani uchumi?
Nchi zilizoko chini ya kusini mwa jangwa la Sahara zina tabia ya kufanana, zina tabia ya matatizo yanayofanana kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana matatizo yetu hayawezi kutofautishwa na matatizo ya Zambia, ya Malawi, ya Kenya, ya Uganda na kwingineko.
Kwa tunapokuwa tunatazamia kupata jambo hilo, kwa mfano labda la mafuta ambalo likitukumba sisi linatukumba, linakumba na majirani, tabia zetu hufanana. Ndio maana unaona labda kuna nyakati utofauti wa tabia zetu unafanana kwenye vile tunavyovipanga kuvifanya, lakini vile ambavyo haviko kwenye uwezo wetu, kwa mfano mafuta, huwa hatuna uwezo navyo kuvicontrol. Tunavyoweza control labda tozo tutakayoweka kwenye mafuta, kodi tunaweka kwenye mafuta, faida tutakayowekea wauzaji wa mafuta, hivyo ndivyo tunavyoweza kuvifanya. Ndio maana kuna nyakati tunaulizana maswali, kwa nini ukivuka mpaka labda kule huku Tunduma, ukienda upande wa pili unaweza kupata mafuta kwa bei rahisi ukilinganisha na sisi? Hayo huwa ni maswali mara nyingi yanakinzana na watu wamekuwa wakisema vibaya sana kwa sababu ya hicho kitu kwamba mbona mafuta yao yanapita kwetu kwenda kwao, lakini kwao yanakuwa bei rahisi kuliko kwetu. Ni kwa sababu ya vile tunavyoweza kuviamua tu, sio vile vilivyoko nje ya uwezo wetu. Na sababu kuu tatu zilizotolewa, mojawapo ni hiyo zilizotolewa na EWURA kupanda kwa bei. Ya kwanza ilikuwa ni bei katika soko la dunia, gharama za uagizaji kuongezeka, na thamani ya shilingi dhidi thamani ya dola kukua sana dhidi ya thamani ya shilingi. Hivyo viko nje ya uwezo wetu, lakini vya ndani yetu huwa tunavifanya sisi wenyewe na kuamua. Ndio maana unakuta huku ambako wanaweza kupitisha kwetu wakawa na bei rahisi kulingana na sisi.
Na nini ambacho pengine kinaweza kikafanyika sasa hasa katika mataifa haya ya Afrika ili kuleta hiyo ahueni?
Ahueni yetu iko very tricky. Ahueni yetu ni Afrika kujiuzia mafuta yake. Tunazo nchi Afrika zina mafuta. Ahueni yetu kubwa itatokea endapo zile nchi zikiamua kwamba equilibrium, yani uhitaji yani supply na demand ya Afrika iko kwenye equilibrium, inachobaki kama excess ndio tu export. Hapo tutakuwa tumepata mbadala, tutakuwa tumepata jawabu la haya matatizo. Lakini kama tukiendelea kuwa na hiyo mindset kwamba lazima tu export fuel yetu Nigeria, Angola, lazima wauze nje ambacho wanazalisha, hatutaweza kufikia huo mbadala. Hatutaweza kufikia hiyo solution. Lakini endapo rasilimali zetu zikitunufaisha sisi kwanza, wenzetu wakituuzia sisi kwanza kabla ya kupeleka nje, na sisi tukauzia vile tulivyo navyo wao kwanza kabla ya kuvipeleka nje, mimi nafikiri tutakuwa kwenye wote, yani kwa Kiingereza wanasema the rising tide inaweza ikatakiwa rise all boats.
Pengine unadhani nini kinakwamisha hilo, ama wakituuzia sisi pengine hofu yao ni tutanunua kwa bei ndogo?
Kinachokwamisha kifo cha Gaddafi. Absolutely. There's no one Africa. Sasa utafikiri
Kwa kusimama na kusema rasilimali zitumike.
kifo cha Gaddafi hatuwezi kufika huko.
Sasa huyo si mtu mmoja tu.
Ndio alikuwa na hiyo idea, ndio ingeweza kutusaidia.
Na maana hakuna wengine.
Sasa mimi sioni mtu mwingine. Kwame Nkrumah went, Gaddafi went. No one is.
But we had a number of them. Kulikuwa tunao wengi tu kina Thomas Sankara, hata hapa Tanzania pia tumewahi kuwa nao.
They all left.
Lakini wapo pia, wapo, huwezi jua wapo.
So that's the politics. Politics inaweza kutusaidia sisi kuweza kuvuka kwenye huu mkwamo ambao tunao endapo politicians decides our life, wanaamua maisha yetu. Kwa hiyo wakiamua kuwa na huo umoja kwamba tunaweza tukavuka hii tatizo la kwetu wote, tusaidiane tulivuke, wanaweza wakakwamua uchumi wa Afrika kwa kiwango kikubwa sana. Mimi bado nawaamini na naamini wana uwezo wa kufanya hivi.
Sasa kwa mtazamo wako mwalimu, wewe unafundisha vijana pale, mtaalamu wa masuala haya ya mafuta, biashara yenyewe jinsi ilivyo na upatikanaji wake, na utaalamu huo huo tunaohitaji kwamba sasa, kwa sababu bado kwa kiwango kikubwa tunategemea mafuta kama moja ya bidhaa kubwa, naweza nikasema ni kitu muhimu sana, ama niseme ni bidhaa kubwa pengine kuliko zote kwenye uchumi wetu.
So ni a very global product kabisa.
Sasa ili tuweze kuondoka katika mkwamo huu tulionao sasa hivi, watu wengine wamepaki magari nyumbani, magari wanayo lakini hawezi watu ambao kidogo magari yetu ni yale ambayo yananusa kidogo ndio walau tunaweza tukatembea nayo, lakini hali inakuwa changamoto. Tunafanyaje? Tunaondokaje katika hii hali kwa mtazamo wako?
Okay. Asante sana. Nadhani labda pia kuongezea kwa alivyoanzia alivyomaliza huyu wa mzungumzaji wa mwanzo ni kwamba changamoto biashara ya mafuta ilivyokaa, mimi huwa napenda kuita kwamba it's a political business. Kwa maana kwamba biashara ya kisiasa.
Biashara ya kisiasa.
Kwa maana kwamba mfano kama sisi Afrika sasa hivi imeonekana tumegundua mafuta na gesi kwa kiasi kikubwa sana. Utakuta Uganda wamegundua mafuta, Tanzania tuna gesi, Mozambiki wamegundua gesi, lakini utakuta kwamba sasa baada ya kuwa tumegundua tumeanza kuwekewa vikwazo vingi Kwenye hiyo miradi.
kwenye hii miradi. Mfano ni mradi wa mafuta unatoka Hoima mpaka
wa Uganda, utasikia kwamba sasa hivi mafuta yanafanya uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa na nini, lakini katika uhalisia wao tayari nchi zilizoendelea ambazo pengine ndio wanunuaji wakubwa walitumia mafuta hayo hayo kuendelea, na mpaka leo wanatumia kwa ajili ya kuendelea. Kwa hiyo pengine ninasema kwamba baada ya kuwa wameona tumegundua, wanaamini na wanahisi kwamba huenda tukasimama tukawa nao katika ushindani wa soko la mafuta. Kwa hiyo unakuta sasa wanatuwekea vikwazo vingi. Na bahati mbaya sasa unakuta hii miradi ni mikubwa na inahitaji pesa nyingi, na pengine sisi wenyewe hatuwezi kuwa na pesa ya kutosha kuweza kuwekeza huko. Kwa hiyo nasema ni biashara ambayo ni ya kisiasa sana. Kwa hiyo labda na pia utakuta kwamba kama gesi saizi yenyewe zamani tulikuwa tunasema ni gesi asilia, ilikuwa inasema kwamba ni nishati ambayo ni safi. Lakini sasa hivi na yenyewe kutoka duniani watu wanaipinga tena. Utakuta sasa hivi wameanza kuongelea hydrogen, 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 hydrogen kama mbadala wa gesi, na pia utakuta wanasema wanaanza kukimbia mafuta na magari ya umeme. Kwa hiyo utakuta ni siasa tupu ambazo zinazoendelea. Kwa hiyo namna pekee labda ya kujinasua kama taifa inakuwa ngumu kweli inakuwa ngumu sana, kwa sababu ni kama nilivyosema hatuna moja kwa moja namna ya kucontrol ile bei. Lakini cha kwanza kama nilivyosema, kwa sababu tayari tumebarikiwa, tumegundua gesi asilia kwa kiasi kubwa sana, nadhani nilikuwa na shauri ikiwezekana sehemu kubwa ya gesi itakayokuwa ina gesi asilia ambayo itakuwa inapatikana itumike ndani. Itumike ndani. Ikitumika ndani kwa kiasi kikubwa ni kwamba ule uagizaji wa mafuta kutoka nchi zingine utapungua kwa kiasi kikubwa sana, na ndio tutapata nafuu.
Lakini ni katika uagizaji huo huo serikali inapata mapato mengi sana kwenye ushuru na kodi ambazo ziko kwenye mafuta yenyewe.
Yes, nakubaliana na wewe. Lakini ni kwamba
kwenye lita moja tu serikali inapata zaidi ya 1000 kwenye lita moja ya mafuta.
Ni zaidi ya 1000, 1000, ni zaidi ya 1000, ni zaidi ya 1000. Zaidi ya asilimia kama 70, 60 mpaka 70 ya bei halisi ya mafuta ni kodi za serikali, kodi mbalimbali za mamlaka zinazohusika.
kodi mbalimbali,
Lakini ukiangalia ukinzani, ukianza kupima kuangalia madhara ya kuingiza bidhaa ya bei kubwa katika uchumi wa taifa, ile gharama au yale madhara ukiangalia ukilinganisha na ile pesa ambayo serikali inapata, mimi naona kama vile bado havilingani. Kweli tunapata kodi, lakini ukiangalia sasa sehemu kubwa watu wanaumia biashara, unakuta watu wananchi wako, unazungumza watu zaidi ya milioni 60.
60.
Kile kipato kinachopungua kwa sababu ya kuongeza kwa bei ya mafuta, utakuta huwezi kulinganisha na ile kodi ambayo serikali
kwa sababu inaathiri pia na bei ya bidhaa nyingine.
Ya bidhaa nyingine. Lakini pia bado hiyo gesi tukichimba tukitumia, bado pia serikali itapata kodi kutoka kwenye gesi. Kwa hiyo naona kama bado sio sababu kubwa sana ya msingi sana.
Sawa sawa, shukrani sana. Nashukuru sana. Kimsingi asanteni sana kwa ufafanuzi wa kitaalamu kwenye biashara namna ambavyo inakwenda. Bila shaka mamlaka zikifanyia kazi mapendekezo hayo kwa sababu ni ya kitaalamu, tunaweza tukafika mahali pazuri. Asante sana Odo, shukrani sana.
Shukrani pia.
Leo umechelewa kidogo. Jana ulikuwa umechelewa kulala kwa sababu ya ushindi wa Manchester.
Ushindi wa dakika za jioni sana.
Hapana, la kwanza limefungwa mapema, mengine ndio yamefungwa mwishoni kabisa. Na wasiwasi sasa tukaanza kunenepa kidogo. Ida, unasemaje?
Mimi sina usemi.
Asanteni sana. Asante sana mwalimu, asante sana Odo.
Shukrani sana.
Karibuni tena wakati mwingine.
Shukrani sana. Asante
Naam, tunakomea hapo mtazamaji, na Tutaendelea na matangazo haya muda si mrefu.